We have an international incident on our hands.
Ejo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Juice African Story. Mapenzi yale yale yaliyowahi kuvunjika sasa yamerudi kwa nguvu mpya, kutoka kwa superstar wa muziki Harmonize hadi mrembo mwenye mvuto usiofichika Kajala. Safari yao haikuwa rahisi, lakini leo tunaiona sura mpya ya penzi lao jipya. Je, huu ni mwanzo mpya au mwendelezo wa stori ambayo hatujawahi kuisahau? Usiondoke kwa sababu leo tutakuletea kila kitu kuhusu wawili hao waliotikisa mitandao. So Harmonize ameachia kionjo cha ngoma yake mpya ambayo anatarajia kuiachia at midnight. So ni ngoma ambayo ameipa jina Wewe. Of course ukiangalia ile ngoma ina mandhari fulani hivi ya kama war machine, yani mambo ya kivita vita nini. So tumemwona kama Kajala pale na Harmonize, yes, wamepiga kijeshi na of course ngoma sijajua kiundani zaidi, lakini of course inaonyesha ina vitu vizuri sana ndani humo na mambo ya leo. Unajua mahusiano saizi ya mpamba moto kuhusu Kajala na Harmonize, ukiachana na yale mambo yaliyopita, masuala ya kuachana nini, ila like now of course mambo yamepamba moto. Ukiangalia hiyo ngoma inaonyesha mandhari fulani hivi, wapo wamevaa kijeshi na wapo jeshini. Yes, of course kuna gari la kijeshi, kuna matukio mengi, kuna ndege ambazo inaonyesha kwamba wapo kwenye kambi za kijeshi na ni watu ambao wapo jeshini. So hayo ni matukio ambayo yanatuonyesha zaidi kwamba Harmonize amefanya kitu cha tofauti na kutuletea ladha ya aina nyingine kupitia penzi lao jipya ambalo limefufuka like now la yeye na Kajala. Sasa kwa hiyo ngoma, of course watu wengi wametoa comment, mashabiki, na kuzungumzia kwamba ingekuwa movie ingekuwa imependeza zaidi. Of course tukiangalia kama wasanii wa nje wa Marekani wakina 50 Cent, wale wakina Tupac waliokuwa wanafanya mziki ndio, lakini na masuala ya movie pia kina Selena Gomez. Of course ni karibu wasanii asilimia 99 ya wasanii wenzetu wa mbele wanafanyaga vitu kama hivyo, lakini kwa nini sisi hatufanyi vitu kama hivyo? Ndo tunajaribu kujiuliza. Of course inabidi tuwasi wasanii na wenyewe wajikite kwenye mambo mengine mengine, yani of course wawe kwenye muziki, wawe kwenye mambo ya movies. Of course hivyo vitu nimeona wenzetu wamevifanya na vinajaribu kuwatengenezea title kubwa na kuika zaidi kwenye kimataifa. So ukiangalia kama 50 Cent alicheza movie yake ambayo ilikuwa inaelezea maisha yake, Tupac pia na wasanii wengine wengi sana wakina Tyrese Gibson, of course wote walikuwa ni wasanii, lakini kwa sasa wamekuja kwenye ulimwengu wa movies. Of course tunajaribu kusema kwamba Harmonize na Kajala, Kajala ni mwigizaji na anafanya vitu vizuri zaidi, so vitu anavyovifanya angekuwa anafanya kama na Harmonize pia waunganishe watengeneze kama movies. Of course ile video, hiyo video ni kali sana. Of course hiyo video inaonyesha zaidi kwamba kuna kitu ambacho wana uwezo wa kukifanya kwenye mamovie na kwenye muziki pia, so wafanye kama wasanii wengine wa nje jinsi wanavyozidi kufanya. Kwa nini sisi Diamond Platnumz why? Naye angekuwa anafanya mambo ya movie of course, kama ile reality show ambayo alikuwa ameifanya ile ya South Africa, ndio ilikuwa kali, lakini tulikuwa tunahitaji kwamba ziwe movie official. Of course watu wakifanya movie official ambazo zinakuwa zina tufanya tu wasanii wavutiwe zaidi, of course zinaongezea title kubwa na kujulikana zaidi na matunda mengi wanakuwa wanavuna kama wasanii wa nje. Kwa nini wasanii wa nje wamedili sana kwenye movies? Ina maana movies zina pesa nyingi sana watu wanaingiza kuliko hata muziki. Muziki pia wanaingiza pesa, lakini na movie pia. So unaweza ukapotea kwenye muziki lakini ukawa bado una hit sana kwenye mambo ya movies. So kama wasanii wengine wanavyofanya kina 50 Cent, kina nani, hicho kitu kingewatengenezea title sana. So unajua nimejiuliza sana wasanii wa zamani kama wakina Chege, wakina Dudu Baya, wasanii wengi sana wa zamani 20% alifanyaga kitu kikubwa cha kuigiza movie, lakini kipindi hicho yale mambo ya streaming, kuuza movie, nyimbo yalikuwa mambo bado hayajawa vizuri zaidi tofauti na sasa. Of course wasanii wa sasa waga wanapata pesa sana kupitia streams, kupitia Ndio hivyo matangazo nini, mitandao imejaribu kurahisisha mambo na kuwafanya wasanii wawe wazuri zaidi na kupata pesa kiwango kikubwa tofauti na zamani. Lakini wa zamani walikuwa wanafanya kitu kikubwa sana, so hata mambo yalikuwa yanaenda vizuri, lakini kitendo cha mapato kilikuwa kidogo. Lakini wangekuwa wanafanya muziki na movies kidogo, angalau ungewavuta mpaka sasa, wangekuwepo bado wanatambulika kwenye industry na hivi vitu vingewakuta bado wapo wanafanya movie, wangekuwa wanaingiza pesa, kwa sababu wangejua njia ya kupitia ili kupata pesa kupitia movie, kwa sababu tayari wana jina. So Harmonize kupitia ngoma yake ya Wewe ambayo inatarajiwa kutoka, mimi ningesema kwamba ajaribu kuja kwenye mambo ya movies, yanamfaa of course ya, yani kwa title tu na hiyo intro ambayo ametuletea inamfaa Harmonize kuwa kwenye industry ya movie. So ni machache tu nimeongea hayo, tuendelee kusubiri ngoma ya Harmonize Wewe, of course itakuwa ni ngoma kali sana. Like now, basi tukutane kwenye kipindi kinachokuja. Bye bye.